Sawa, nimekaa na my brother CBO Christian Bella Obama kwenye exclusive interview na SamMisago. Ameniambia na double release ambazo anaziachia leo. Tutazungumza mengi kuhusiana na muziki, tunaenda mwishoni mwa mwaka, amejipanga vipi pia na 2021. Christian Bella, mambo vipi my brother?
Poa sana ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh, imekuwa ni muda mrefu pia tujakutana kupiga piga story mbili tatu na nini. Harakati za muziki zimekaa vipi?
Ya, tunashukuru Mungu tunaishi, mambo yanaenda mazuri, afya njema, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaishi. Yeah. Mungu anasaidia.
Nimeambiwa una double release. Nataka tuzungumzie hizo kwanza. Collabo na kwa nini collabo zimekaa vipi, nyimbo inaitwaje na vitu vingine.
Okay, double release leo tunaachia Tingisha Mguu. Tingisha Mguu ni ngoma ambayo ina style ya kucheza kama inaitwa Coupe Decale, ambao nimemshirikisha wasanii wawili, mmoja kutoka Kongo anaitwa Gaz Fabulous, mwingine anaitwa Knowless Butera kutoka Rwanda. Ngoma pia inaitwa Alenda ambayo nimeimba peke yangu. Yeah.
Na kwa nini double? Yaani kwa nini zimetoka zote kwa wakati mmoja?
Double kwa sababu nilitangaza natoa ni ngoma ambazo zinapatikana kwenye album yangu. Nilitangaza kwamba nitakuwa naachia ngoma kila baada ya wiki, lakini nilivyoachia Pacha na Only You na Rosary nilistop kwanza kutokana nilikuwa nasubiri uchaguzi upite kwanza. Baada ya uchaguzi ndo nikasema kwa sababu tumechelewa, kwa nitoe kwanza mbili. Nilijidi na mbili. Na nilisema kwamba ikifika ngoma 5 ndo nitazindua. Album ina ngoma 11. Yeah.
Ilikuwa na urahisi kiasi gani? Kwa sababu naona ngoma tayari zina videos.
Yeah, mimi nimesha shoot video 8. Msafiri ndo anazo video, ndo kwenye shoot video. Traveler ndo anazo, nimesha shoot video 8. Sio leo nimesha shoot. Kwa album ina ngoma 11 nilikuwa na video moja ambayo nilikuwa na shoot Zanzibar na Jose ambao pia ipo naachia leo, Alenda. Kwa hiyo nilikuwa tayari na video 8 ambayo nimeongeza juzi, ilikuwa video ya 9. Yeah.
Kuna mpango wowote wa washikaji kuja Tanzania kwa ajili ya media tour tukawafahamu pia, au wewe kwenda kule mkaendelea kupush?
January nitakuwa Kinshasa kwa shughuli zangu binafsi, kuangalia pia wazazi wangu, na pia nitafanya media tour kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao pia naweza nikafanya nao collab zingine, lakini sana sana mimi na base na wasanii wa kizazi kipya wa Kongo, ya ambao kuna vijana pale wametoka wanafanya vizuri sana. Nafikiri naweza kaongeza kama huu nimefanya ni Gaz Fabulous, ni kizazi kipya. Kwa hiyo nafikiri pia huko kuna nani, kuna baadhi ya vijana wengine pale nikienda, bado sijaongea, lakini nafikiri nikienda kule nitaweza nikafanya collab na wengine.
Kuna kolabo kubwa za wasanii wakubwa ambao wanafanya muziki ambao unaofanya nchini kwako zimekuwa zikiuliziwa sana na watu wanasema inakuwaje, kwa nini hizi kolabo hazitokei na watu kama Fally Ipupa, Koffi Olomide na watu wengine?
No, nafikiri collab ambayo watu wanataka sana mimi nifanye na Fally, ambao napata sana maombi ni kufanya na Fally. Fally tunajuana, lakini sijawahi kufuatilia namna kufanya kazi. Sijawahi kuulizia wala sijawahi kufuatilia bado. Nafikiri itabidi mimi ndio nimtafute. Umenielewa? Sasa bado sijafikia hiyo hatua kuhangaikia kujua namna gani ya kufanya kazi. Yeah.
Weekend iliyopita nilikutana na wewe airport, japokuwa hatukuonana na kusalimiana. Nikahisi labda my brother Christian Bella amepewa mchongo na Diamond kuja na yeye Mbeya kwenye ile tour, lakini nikakuona una mishe zako zingine. Ulikuwa unaenda wapi? Tuzungumze kidogo, sababu nimekuja nikaona mtandaoni vitu vingi. Hakuwa ni Diamond ya?
Yeah, nilikuwa Kyela. Da, show ilikuwa kubwa sana. Nafikiri imepost watu wameona. Mimi mara nyingi naitwa sana mikoani. Mara nyingi sana naitwa kwa mikoani kwenye show mbalimbali. Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda Kyela. Show ilikuwa nzuri sana. Nashukuru watu wa Kyela wamenipokea vizuri sana kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza. Nashukuru watu wa Kyela. Asante sana Kyela. Ilikuwa kubwa sana.
Nimepita kwenye baadhi ya comment baada ya wewe kushare zile video zako, watu wanalalamika sana wewe kutumia playback tofauti na namna ambavyo wamekuzoea Christian Bella.
No. Mtu ambaye haelewi ndio atasema hivi. Hata kina Fally Ipupa wanafanya show za playback pia. Umeelewa? Kufanya playback sio dhambi. Kufanya playback sio dhambi. Ni show. Hata kama kina kiwango, inakuwa show kina kiwango ambao watu wamezoea, lazima iwe live performance. Na hata mimi mwenyewe pia sipendi show za playback, lakini huwa inatokea kama promoter ameshindwa kulipa budget ya kufanya live performance, akasema okay, labda imempiga sasa, mimi naomba basi tufanye playback nikulipe hivi. Siwezi kukataa hela. Na hata ukiangalia wale kina Waimbaji wakubwa Marekani, duniani kote ambao wanajua kuimba, hawafanyagi tu live performance. Kuna show zingine wanafanya playback. Show nyingi tu naangaliaga za wasanii wakubwa ambao wanajua kuimba, wanaimbaga live, lakini inaweza katokea kaenda sema kafanya playback. Ipo. Sema watu wanashangaa kwa sababu wanaona kama kitu sifanyagi playback, lakini ipo. Sio na wajue kwamba sio nitafanya tu, ikija tena nyingi nitafanya. Sio dhambi kufanya playback, lakini ikitokea kwamba itabidi nifanye playback nitafanya, lakini utaalamu wangu mingi mara nyingi ni kuperform live.
Watoa wasiwasi mashabiki zako ambao wanaona kama kitendo hiki basi kinaweza kikampelekea Christian Bella kufanya muziki wa aina hii tu.
Hiyo na sidhani kama mtu ambaye ananielewa anajua kwamba hii sio hivyo, na sio mara ya kwanza hiyo inatokea. Inatokea kuna hata matamasha nyingine tunaendaga itabidi tufanye playback. Mara kibao tushaenda fiesta, hatuendi na bendi, tunaenda tuna perform playback, sio mara ya kwanza. Sema tu labda hawajui. Mimi ni mwanamuziki ambaye nafanya live band, lakini na uwezo wa kuperform playback ikitokea makubaliano na promoter imeomba kwamba nifanye playback, nitafanya playback. Yeah.
Nataka kufahamu muziki wa Kongo una siri gani kubwa, kwa sababu kwenye baadhi ya mafanikio ya nyimbo za Diamond Platnumz wanatajwa sana Innoss'B, Fally Ipupa pamoja na Koffi Olomide. Sasa hivi muziki wa Kongo una siri gani kubwa?
Kongo kwanza ni nchi kubwa sana ambayo ina watu wengi, alafu muziki wa Kongo ina support kubwa sana, ina kuna watu yani inakuwa wana support kweli kweli, yani wana support. Mshabiki wa Fally Ipupa ni mshabiki wa Koffi, mshabiki kule hawajatengeneza makundi. Mshabiki wa huyu anamshabikia huyu, huyu atashabikia huyu, wao wanapenda tu muziki mzuri. Wao wana support. Wale matajiri wenye pesa wanapenda wasanii wote. Sio kwamba huyu tajiri ni ya mtu fulani, hapana. Yaani kuna matajiri ambao wanaweka sana hela kwa wasanii. Wako kibao. Kwa hiyo support ya muziki wa Kongo ni kubwa sana. Wana support sana. Yaani unajua kwa Kongo ni mabishi sana kukubali vitu. Wa Kongo ni wabishi sana kukubali vitu kirahisi rahisi. Lakini sasa hivi huwezi kusema kwamba wanachukulia Bongo Flava kama muziki ya kinani. No, wanaelewa. Wanaelewa, lakini hata hivi ni wabishi tu. No, kwa sababu kule hata unafikia hata mdogo madogo za mitaani ambao si wasanii wanajua kuimba. Kwa hiyo wanaweza kukubali, lakini wakirudi kwenye kujaji wanajaji tu kwa sababu hata mtu ambaye haimbi lakini anaelewa muziki. Yaani talent ziko nyingi sana kwa wanaelewa sana muziki.
Umeonekana na moja kati ya koti ambalo ni la bei ghali kidogo, lilionekana kwa Rayvanny, lakini kwako haijawa na kelele nyingi sana. Huwa una spend kiasi gani kwenye mavazi na vitu vingine? Inaonekana mnatumia sana pesa.
Sikia, mimi huwa kuongelea mali, kuongelea pesa sio. Sijawahi kuongea, nafikiri watu wananijua. Sijawahi kuongelea mambo sio nimefanya nini, nimetumia kiasi gani, no. Ukiona mimi nimevaa, wewe chukulia tu kwamba mwana au kavaa, lakini hawezi kupiga kelele. Yeah, kwa mimi sipendi kuongelea mambo yangu, labda nianze kuleta maujiko kwa watu kwamba mimi labda niko vipi, nikivaa navaa vipi na natumia shingapi, hivi umevaa umetumia shingapi, kule unipati. Kwambia tu nimevaa tu nimependeza. Lakini kwanza kusema oh, nimetumia shilingi ngapi, hapana.
Ulitease kuhusiana na mjengo wako mpya, nikutoe huko. Tumeshahamia tayari.
Na huko huko ndo tunaongelea pia. Nipo pale kitambo. Yeah, kitambo. Yeah, kitambo.
Tuko mwishoni mwa mwaka, mipango iko vipi kukutana na mashabiki na mwanzo tunauanza vipi mwaka?
Yeah, hizo sikukuu zinakuja nitakuwa na show kwa sababu nitakuwa na show next week hapa Ijumaa nitakuwa Kigamboni. Mkesha mwaka mpya nitakuwa Shanta Mine Gold huko migodini huko, kwenye migodi huko, nitakuwa kwenye migodi. Wananichukuaga sana kila mwaka kwenye migodi huko Chunya. So pia nitakuwa Moshi kwenye wiki ya Christmas. Yeah, na bookings ambazo sina sana za mikoani.
Umeonekana kutumia sana Mungu atakusaidia. Hili neno limebeba nini kwenye maisha ya Christian Bella kwa sasa hivi?
Slogan tu ilikuja tu, afu mjua mimi mtoto wa Mungu, mimi ni Christian. Napenda sana Mungu, labda okay, ilitokea tu. Nikasema Mungu atakusaidia, kwa hiyo mtu anacheka, nikasema mbona inachekesha? Ikakaa tu, imekuja tu automatically tu, Mungu atakusaidia. Mtu ukinitukana kwambia Mungu atakusaidia. Ukileta comment za kijinga nakwambia Mungu atakusaidia. Ukinikasirika nimekuudhi nakwambia Mungu atakusaidia, utacheka tu. Mungu atakusaidia ni jambo ambalo unaweza kumpa mtu yote. Mungu akikupa furaha, mwambie Mungu atakusaidia. Mungu akikupa hela, mwambie Mungu atakusaidia.
Mtu akikuudhi, mwambie tu Mungu atakusaidia. Yaani usiongee sana, mwambie tu Mungu atakusaidia. Wewe fala si na nini na nini, Mungu atakusaidia. Yaani uko na mjibu fulani nzuri sana, hata Mungu mwenyewe anafurahi. Yeah.
Umeonekana pia kupunguza ukaribu. Nafikiri utalizungumza hili na Hamisa Mobetto, moja kati ya wadada ambao ulikuwa ukiwa zungumza sana kwenye muziki kipindi ambacho watu wanaongea sana kutomkubali.
No. Hamisa ni rafiki yangu. Sasa mimi Hamisa ni msichana, mimi ni mwanaume. Hatuwezi kuwa tunaongozana naye kila siku. Ni rafiki yangu mdogo wangu. So yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu, lakini tunaongea kama tunaisha kuongea, tunapigiana simu tunaongea. Sio kama tumepunguzana ukaribu, no. Tuna mambo mengi tunaongea kati ya mimi na Hamisa. Ni mshikaji wangu, mdogo wangu, lakini sio kwamba mtakuwa tunaonekana naye sehemu zote. No, sio hivyo. Tuko vizuri. Mimi sio mtu wa kugombana na watu. Mimi sio mtu wa kugombana na watu. Mimi mtoto wa Mungu. Mungu atakusaidia.
Maliza na hili la Ruby, ameonekana kupenda muziki wako mpaka kurudia kazi yako.
Mungu atamsaidia.